University life kama wote tunavyojua, nilikimbilia majukumu makubwa like mahusiano, ku commit sana na mtu ambaye alikuwa kidogo sio mtu mzuri sana. So what happened ni kwamba nilijikuta nimeingia katika complications nyingi za maisha kutokana na maamuzi niliyoamua na mtu niliyoamua kuwa naye, even though nilishaona red flags nyingi, lakini unajua sisi mabinti tuna ile tabia kwamba unaona mtu ni mbaya lakini unajipa reason ya kubaki naye. So nilifanya hayo maamuzi na nikapitia nyakati nyingi ambazo nahisi tukizidiscuss hapa hatutomaliza leo wala kesho.
Kama utaridhia kuniambia tu kwa kifupi, vitu gani ambavyo vilikuwa changamoto kwenye hayo mahusiano?
Well, kwanza kabisa mimi niliingia kwenye commitment nikiwa nasoma bado. I hope you remember.
Nakumbuka, yeah, na uligraduate na degree mbili bwana.
Yeah, niligraduate nikiwa na 9 months pregnant. So haikuwa rahisi pia hata kimasomo chuo. And then baada ya hapo pia niliendelea na uhusiano niliokuwa amua kuwa nao. And then kuna mambo mengi yalitokea kama kuishi na mtu ambaye alikuwa ni very toxic, very abusive. Pia yeye ana tatizo kubwa la afya ya akili. I hope atapata msaada, pengine akisikia hata hii interview atapata motivation kujitathmini. Kwa hiyo nilichopitia sana sana ilikuwa ni abusive relationship which was really really bad. Kupigwa, kuwa insulted, kuwa humiliated, kunyanyaswa kwa aina nyingi. So yeah, namshukuru Mungu lakini tulichukua hatua mpaka sasa hivi bado anatafutwa na serikali. Yeah, kwa hiyo
Tutafika huko Glad.
Yes.
Unasema kwamba uliona alama nyekundu nyingi tu, red flags, lakini ukawa unajipa moyo. Nini kilikuwa kinakupa matumaini kwamba jamani labda atabadilika?
Well, at first kama nilivyosema, maisha ya chuo, unajua zile bana, labda tu ni kabla sijajibu swali lako niweke hili swala moja sawa. Unajua sisi vijana wengi au mabinti sana sana tunajidhulumu sana ujana wetu. Tunataka kukimbilia mambo makubwa au certain lifestyle kwa sababu tunaona mtu fulani anaishi hivyo, lakini hatujui consequences za kupata hayo maisha mazuri. So ukiwa umefika chuo, especially kwa sisi wasichana ambao wengine tumetoka single sex boarding school, mimi nimesoma boarding school like mpaka namaliza form 6. So unapofika huku, unapopata ile freedom, unatamani kuishi maisha fulani like kuball, kutoka, kuparty. So nikiwa chuo nilikutana na mtu ambaye he was giving me that life. Unaona? Kwa hiyo at first nilikuwa napenda zile moments like partying, doing this, doing that. Yani naishi kama vile sisomi. Unaona, eh? Kwa hiyo ile lifestyle nikawa addicted kwamba nikapenda sasa, yani nikaona kama this is the life. Kwa hiyo kuishi yale maisha, sometimes unaweza kuona huyu mtu sio mtu mzuri, ila unajiuliza sasa nikiachana naye nitapataje vile? Unaona? Like nikiachana naye sasa marafiki zangu, kuna some of my friends katika utoto utoto wanakwambia we unaachana naye ili weje? Hawezi kufanya hivyo, unajua zile. Kwa hiyo kilichonipa moyo cha kwanza is because kweli alikuwa ananispoil sana. Yeah, kwa wakati ule, kwa akili ya kitoto, kwa sababu sasa hivi ni mambo ambayo ni ugh. Yeah, so kwa wakati ule it was more of the fun, more of vitu vidogo vidogo, vihela vya hapa na pale, una drive gari ukiwa chuo, driving and all that. So yeah, hicho kusema za kweli hicho ndo kilinifanya nikawa nimekubali kuwa na huyo mtu for that time. Ila kadri muda ulivyoenda sasa, with the baby coming, I felt like sasa, kwa bahati mbaya mimi babangu alifariki when I was like 2 years old, 2 3 years old. So hata simjui. So pia hicho kilini keep, nilikuwa nasema mimi nataka my baby apate baba. Like dad's babake awe present kwenye maisha yake. So pia hiyo ilinifanya like let me stay.
Nini kilikufanya sasa ukasema sasa hivi hapana?
Well, kilichonifanya niseme sasa hivi hapana ni kwanza kadri muda ulivyokuwa unaenda, unajua unapopitia changamoto za maisha, sisi watu wengi ambao tumepitia challenges kama hizo, akili zetu zina mature.
Like you have that maturity. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda kuna vitu unakuwa mwenyewe ukikaa unavidadavua. So kwanza kabisa hiyo mental health ndo ikaingia hapo. Nikaanza kuwa ni kama nimechanganyikiwa. Kuna sometimes like nakaa mwenyewe ndani nalia sana. Alafu baadaye najiuliza ni hivi nimefikaje huku, because I was a happy girl, I was nimelelewa vizuri na mamangu kanilea vizuri sana. Sasa imekwaje nimefikia hapa? Kwa hiyo zile kupitia ile moment nilikuwa napitia, pia mamangu nilikuwa naongea naye sana. Mamangu kuna muda hadi alikuwa akiona simu yangu anatetemeka, yani anajua okay, leo kimetokea nini. Kwa vile mama pia alikuwa ana stress na nini, nikawa nimekaa najiuliza hivi, is this the life nataka kwa ajili ya maisha yangu? Nikasema no. Kwa hiyo nikaanza kusoma online like jinsi ya kukadiriana na ile depression na nini. Kusema za kweli mimi nimesoma zaidi other than kuongea na watu. So pia nikaanza kufanya kazi because nilikuwa napata kila kitu, so I was not working. Kwa hiyo nilipoanza pia kutafuta kazi, kukutana na watu tofauti tofauti, na namshukuru Mungu kazi nilikuwa nafanya walikuwa wanakuja, nilikuwa nafanya kazi ambayo nakutana na ma psychologist wanakuja kwa ajili ya kipindi na nini na nini. Kwa hiyo nikawa naongea nao. Sometimes after kipindi nawafuata, nawaambia vitu vichache, wananielekeza. Kwa ile pia kuongea na watu, kukubali kuongea na watu, kuwasikiliza, kusikiliza ushauri, kutafuta kazi ya kufanya, something to keep me busy, cause pia akili ikiwa idle ndo yani ndo hilo tatizo linazidi kuwa yani kuwa ni balaa.
Ulikaa kwenye mahusiano kwa muda gani Glad?
Nilikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Ulikaa naye mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano naye mlidumu kwa muda gani?
From 2019 to 2024.
Miaka karibia 5 hivi, 6.
Yes.
Ule usherekewaji labda uliokuwa ukipata kutoka kwa marafiki, wanafunzi wenzio, jamani nice couple na nini, licha ya kwamba ulikuwa unapitia uliokuwa unayapitia, kuna namna ule usherekewaji ulikuwa unakufanya kwamba sasa nikiachana naye marafiki tena watasema nini na tunaonekana tuna furaha.
Ndio. Ndio kwa kweli, na I was so good at faking. Like nahisi watu walikuwa wananijua by that time, sidhani kama wamewahi kujua kama mpaka nilipoanza ku open up baadaye aliponishinda.
Hata mimi baada ya kuanza kuona Insta story na nikasema mbona Glad kama anatudanganya, kwa sababu nakumbuka wakati nimeona harusi yako, engagement, kila kitu kilikuwa we.
Ooh.
Sasa nilishangaa tu nikaona umefuta kila kitu kwenye Instagram yako and I was like power ya kukuuliza sina. Kwa hiyo naangalia nasema walau leo ndo nimepata mpenyo walau wa kukuuliza, na nilikuwa nahisi kitu kama hicho kwamba ule usherekewaji uliokuwa unapata comment kutoka kwetu, jamani Glad mnapendeza, mtoto wako ni mzuri sana. Mimi ni mmoja kati ya watu nampenda sana Star jamani. Ule usherekewaji ulikuwa unakufanya uzidi kukaa, sivyo?
Yes.
Na ulikuwa unajisikia vipi kwamba nikimwacha ama nikiondoka kwenye haya mahusiano ama ndoa, Star labda hata muona baba, lakini pia rafiki zangu, watu wanaonizunguka hawatakuwa tena na moment za kusherehekea. Ilikuwa ikikuumiza zaidi ama ilikuwa inakupa nguvu?
Well, ile nikiwaza watu watanionaje, nilikuwa naogopa sana. To be honest, nimekaa muda mrefu nilikuwa najikaza because I was scared. Like, unajua Tanzania watu wengi wanapenda kushame sana wanawake. Unakuta hata katika hali ya kawaida hata sasa hivi unakuta mtu hata kwenye comments kwenye mitandao mtu anaweza akasema kitu kama vile yani hii nchi sasa hivi ma single mother ako kila sehemu, something like that. Lakini watu wanachosahau kwamba single mothers ni a proof of a man's failure kwenye mahusiano, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anaweza akaenda kupata mtoto na mwanaume ambaye ana expect kuachana naye. So as much as unamshame single mother kwamba she's a single mom, ukumbuke kuwa ni mwanaume aliye fail kuwa a good dad or a good husband to this woman akamfanya aondoke. Unaona? Kwa hiyo hiyo mentality ya watu kushame wanawake ambao ni single mothers bila kujua what they went through, wengine maybe hata waume zao wamefariki, wengine kama hivyo walikuwa wanapitia mambo mengi wakaona mimi sasa hivi nataka kufanya maisha yangu, wanawafanya wasichana wengine nao wanakuwa waoga. Mtu anaona sasa nikiondoka watu watanicheka, nitakuwa single mother, nitafanya nini? Lakini I'm telling you Imani, I have never been so happy in my life tangu nime step out from that toxic relationship. Like this is the happiest I've ever been in a very long time. Ninafanya kazi, nimeajiriwa mimi, I work. At the same time nina businesses zangu.
Una podcast pia, The Raw Podcast.
I do my podcast, yes.
Of course tutazungumzia hiyo baadaye kwa sababu inazungumzia mambo haya.
Yes.
Umeniambia ulikuwa mtu wa out sana.
Yeah. I was.
Captain Morgan vilikuwa vitu vyako?
Kidogo.
Sisi bwana tunashikwa mkono na Captain Morgan hapa kwenye kasri, na najua wewe ni moja kati ya watu ambao enzi hizo unasema ulivyokuwa kijana hivi vilikuwa vitu vyako. Ulikuwa unakunywa kavu ama ulikuwa ukichanganya?
Imani. Well, mimi nikinywa vitu strong kama hivyo lazima ni mix kidogo.
Mambo ya shot na kamixa ka cocktail.
Shot kidogo au na kamixa ka cocktail, yeah.
Captain Morgan ulikuwa ukimix nani?
Na Coca-Cola.
Hey, jamani jamani, kila siku nawaambia mix na Coke ama mix na tangawizi. Glad yeye alikuwa anapenda mambo ya Coke.
Na kandimu.
Wewe unajua mambo. Wewe unajua vitu na kandimu kidogo, barafu, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Jioni inapita vizuri. Na saizi kama unarudi nyumbani bwana, ukipita pale Onomo Hotel kuna punguzo la 50%. Na Onomo ni hoteli ya nyota 4, iko pale Posta, na ukikaa pale juu kabisa rooftop, wanasema unaliona jiji zima la Dar es Salaam kwa uzuri wake na kila kitu chake. Kwa kama saizi unahitaji kukimbia foleni, kuna happy hour pale, mambo ni mazuri. Jumapili kesho kutwa Mtondogo anasema kuna brunch pale 65,000 tu, unaweza kutoka mtoko wa familia na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Katika haya yote uliyoyapitia Glad, umejifunza nini?
Ndio. Well, nimejifunza mambo mengi sana. Sana sana sana. I feel like natamani kila siku niwe nawaambia watu wanielewe, lakini kuna wengine ni wabishi. Kwanza kabisa nilichojifunza, kama nilivyosema, kujidhulumu ujana wetu. Watu tukiwa vijana, ukiwa chuo, bado unasoma, don't rush for a big life. Tafuta, yani it's okay to have a boyfriend ukiwa chuo, lakini ishi kama mtoto. Unajua tukiwa vyuoni watu tunajionaga kama tumekuwa sana wakubwa. Ishi kama mtoto, have your boyfriend, go out, go to movies, nendeni date, but don't rush to kuwa baba au kuwa mama au kuolewa. It's not worth it. Ishi maisha yako, enjoy, furahi, build yourself. Tafuta kazi, tafuta biashara, jifunze vitu mbalimbali. Nawaambiaga hata marafiki zangu kila siku, kuwa na skills. Unajua hata unapokuwa umeenda kuajiriwa kazini, skills zako zinaweza zikakuongezea kitu, kwa sababu sasa hivi so many people wamesoma, everybody has a degree. Kuna mtu ana the same degree that you have, maybe even a better GPA than you, maybe even more beautiful than you, lakini what is going to make you stand out katika vitu vingi, ajira na kila sehemu unayoenda, is your skills. Ule muda ambao unatumia kuscroll masaa 5 6 on Instagram, unaweza ukaingia kwenye YouTube ukajifunza, jifunze graphic designing, jifunze sijui upishi, jifunze baking, jifunze. Mimi nimesoma mpaka cherehani. Nimesoma cherehani.
Nakumbuka kuna kipindi ulikuwa unashona bwana.
Yes, nimeshona cherehani, nimejifunza. Mimi I can even be a DJ. Najifunza, like my friends ambao ni DJs wananifunza. Sio kwamba it's just napenda kujua so many different things. Like kitu kidogo, your skill is going to add a value somewhere someday. Kwa hiyo tuishi kama vijana, kama watoto tukiwa vyuoni, don't rush. Alafu pia nimejifunza kitu kingine, watu wengi wanakimbiliaga kuwa wazazi wakati hawajui consequences zinazokuja na mtoto. Hata kama you are rich, hata kama wewe na partner wako mna pesa, kama you are not ready, kama you are not matured, hata yule mtoto mnaenda kumtesa. You need to be matured, you need to be ready. Usikimbilie kwamba umetoka leo kwa sababu tuna hela, kwa sababu tuna nyumba, you think you can just have a child. Unamleta binadamu ambaye anaenda kuwa 100% dependent on you. Your partner anaweza akafariki, anaweza akakuacha. Kama hukuwa ready wewe personally as a woman or as a mother, it means unaenda kumtesa yule mtoto ambaye umemleta bila wewe kujipanga. Kwa hiyo take your time, build yourself as much as you can. Make sure you are like Uko stable. Ukimleta yule kiumbe ambaye ni atakutegemea wewe kwa 100%, leo na kesho babake hayupo, whatever happens you can stand for your child, na mtoto wako ataendelea kuwa na furaha, ataishi vizuri.
Najua saizi unazungumza na vijana wengi na ukiunganisha na wewe ulioyapitia, unaona ukiacha mapenzi, tatizo gani linawasababishia sonona na msongo wa mawazo?
Yes. Kwanza kabisa tatizo la ajira, pesa. Hilo ni tatizo kubwa kwa vijana wengi, na unaweza kukuta watu mpaka wana hasira. Unajua hata mimi nafanya podcast kama nilivyosema, kuna muda unaposti hata kitu ambacho ni cha kawaida tu, lakini yani unakuta mtu ana comment, unamwona kabisa yuko angry, yani ana hasira, you see. Kwa hiyo tatizo kubwa la kwanza linalowasumbua vijana ni ajira. Yani I think pesa inawasababishia stress, so hiyo sonona hiyo. Sonona inatibika pia kwa pesa. I'm telling you. When you have money there is no sonona. Kwa hiyo pesa ni tatizo kubwa, na ndio maana nawasisitiza watu wawe na skills. Wakati unasubiria maybe mtaji wa biashara, wakati unasubiria ajira, skills zako unaweza ukawa social media manager wa page ya Imani akakulipa per month.
Kabisa, na unaenda kununua Captain Morgan kwa pesa yako bwana, ambayo hujaomba, hujataka mtu akwambie bwana, unajua leo sina, sijui chukua hii na kugawia kidogo, unataka chupa nzima mtu anakupa ukanunue shoti bwana.
Yes. Yeah.
Ni kundi lipi unaona linaathirika zaidi na sonona kati ya wanaume na wanawake?
Wanaume for now.
Kwa nini?
Wanaume wanaathirika sana kwa sababu wanawake sasa hivi tumeamka. Wasichana sasa hivi wanapenda pesa, wanapenda kutafuta pesa. Sometimes nasemaga hata I don't even want to judge how other people make their money, but sasa hivi wasichana wote they wanna have money. Na unajua ukiwa na pesa unakuwa na furaha. Hata kama unapitia matatizo unateseka, lakini somehow huwezi ukawa as stressed as yule ambaye ni broke.
Glad, lakini ulikuwa unapewa pesa na hukuwa na furaha.
Hapa naongelea kupewa, kutafuta pesa wao kama like biashara.
Ile ya kwako.
Biashara sasa hivi wanafanya sana, wasichana wengi wanafanya businesses, wasichana wengi wana kazi maofisini, wameajiriwa.
Kabisa.
Kwa hiyo tumeamka. Alafu pia kitu kingine si kinatusaidia tusipate hiyo sonona kama wanaume, according to observation zangu, ni kwa sababu tumetoka kwenye ile lifestyle ya kupelekeshwa. Hakuna msichana sasa hivi anakubali tena mtu wa kumuendesha, wachache sana. Yaani watu wengi sasa hivi hawataki. Yaani watu wanataka kuwa na furaha, kuwa wachache sana wamebaki na hiyo mindset kwamba nimng'ang'anie mtu nifanye nini. Sasa hicho kitu pia hawa wenzetu walishazoea kwamba submission kutoka kwa mwanamke. Sasa hivi kama haipo wanapata hasira. Kwa hiyo I feel like wanaume wanasonona zaidi ya wanawake. That's how I see it. Yeah.
Unajiona umekuwa huru zaidi tangu umeamua kwamba sasa nifanye kazi, nijikite katika kuzungumza na vijana wenzangu, niwape elimu na vitu kama hivyo?
Yeah.
Unajiona kwamba umekuwa huru zaidi na unaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe bila kutegemea shinikizo lolote?
Yeah, I think I'm more free. I think I'm more flexible. I think I'm more happy. My life is better. Kusema za ukweli, yani nimeona sasa hivi niko huru sana and I'm making money, nafanya kazi sana. So yeah. Yes.
Turudi pale kwenye misukosuko uliokuwa unapitia. Ulichukua hatua gani?
Well, now we're talking. Well, at first nilikuwa na nimeshawahi kwenda police. Yeah, sometimes when you ukikutana na the wrong people, they will ignore you. Hii tukubali tukatae. So sometimes I was ignored na sijui kwa nini when ukiwa kwenye relationship na mtu alafu akawa anakufanyia matukio ukienda, some of them they take it like sasa si mume wako, si mpenzi wako.
Ukienda polisi hapo.
Yes, sometimes. Some of them, not all, wasinikote vibaya.
Sio wote, wachache.
Yes, kwa hiyo at first unakuwa ignored, then later watu wakaanza kuchukua hatua, majirani wakaanza kuchukua hatua, mimi pia nikaanza kuchukua hatua, lakini si unajua ile unampeleka, sometimes unamsamehe, maybe okay, maybe sasa nimempeleka, ataogopa, ataacha. So ikaenda hivyo, it didn't stop. So wao wenyewe ambao nilivyokuwa napeleka walichoka kuletewa the same person many times, wakachukua hatua, akaenda mahakamani. So yeah, until now yuko mafichoni.
Anatafutwa.
Yes.
Nataka kidogo Nisikie hiyo experience ya madawati ya jinsia ama polisi, kwa sababu sio peke yako. Wengi watu ambao mimi nazungumza nao wanapitia hicho ambacho umekipitia. Kwa baadhi ya maafisa wanavyokuwa wanakupotezea, wanakuwa wanasema nini?
Well, kama hivyo utaambiwa sasa wewe kwanza atakuuliza kwani ulimfanya nini mpaka akakufanyia hivyo? And I'm like, so whatever I did, do I deserve to be hit? Utaambia labda I did this and this, au labda ilikuwa ni argument ikafikia hapa. Okay, tutamuita tuongelee, unajua hayo ni mambo ya kifamilia, inapaswa kusolviwa kifamilia. Na naambia sasa familia nimeshaenda lakini I don't get help. Ndio maana tumefika hapa. Ah, sasa basi utamuita. Then anaitwa, akienda hivyo siku mbili tena anarudia.
Anarudia. Ulikuwa unaniambia kwamba ukifika wanadhani kwamba maafisa baadhi wanadhani kwamba hizo ni mambo za kifamilia na labda hawana nguvu sana ya kuingilia.
Kifamilia.
Kwa kile ambacho umekiona na kwa uzoefu ambao umeupitia mpaka sasa, unadhani sheria zetu kuhusiana na masuala ya ukatili, unyanyasaji wa majumbani kwa maana ya domestic violence kwa kimombo wanasema, na vitu vingine vinavyofanana na hivyo, ni rafiki kiasi gani?
Yeah. Well, si rafiki kabisa for my side, kwa sababu mtu anapokuja kwako amekukimbilia kuripotia kwamba mtu fulani anani abuse. Kwanza yani wewe kama binadamu na wewe kama mtu ambaye unapaswa kumprotect huyu mtu, yani unapaswa utake action. Yani kwanza hata ile unavyoipokea, yani unapopokea ile taarifa uoneshe kwamba hiki sio sawa, unaona eh? Lakini sijui kwa nini inachukuliwa ni kawaida sana watu kupigwa, kutukanwa, kudhalilishwa. Na pia unapotolewa taarifa, kwa nini inakuwa ni polepole? Yani kwa nini isichukuliwe kama ni jinai, kwamba ni serious, kwamba no, huyu mtu. Kuna wengine mpaka wanaendaga na makovu na madamu, lakini unakuta mtu anapotezewa, haiekewi nguvu mpaka we mwenyewe uiwekee nguvu. Kwa kama hauna watu behind you, ufahamiani na watu, pengine hata kesi inapotezewa tu. Unaona eh? Kwa hiyo I wish sheria nyingi zibadilishwe sometimes, hata bila watu kufika ngazi za juu, bila kuposti mitandaoni, kwa sababu I don't think kama kila mtu kwake ni sawa kujiexpose kwamba this is what I'm going through at home. Kwa hiyo natamani huku chini wangekuwa wanawadili na hawa watu ili kuwadhibiti kwamba hichi kitu sio sawa. Lakini mtu no, sometimes hata yeye mwenyewe alikuwa anatamba kwamba ha, utanipeleka si nitatoka.
Kwa sababu ameshajua mambo sio magumu hivyo.
Yeah. Nitatoka.
Nakumbuka ishu yako ilifika mpaka kwa Waziri Gwajima, waziri ambaye ni moja kati ya mawaziri ambao wanasifiwa sana
Yes. For sure.
kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Na kwako ilikuwa hivyo. Uzoefu wako mpaka unazungumza naye, mpaka unapata msaada, na sasa hivi na kuona unasema kabisa unafurahia process inavyokwenda. Ilikuwa rahisi kiasi gani kuzungumza na Gwajima ukilinganisha na ulivyokuwa unazungumza na maafisa vituo?
Well, kwanza kabisa mpaka kumfikia haikuwa rahisi kwa sababu unajua nilipokuwa nimepata hizo experiences nikaondoka, na pia nimedhulumiwa na huyo mtu pia, kwa sababu niliondoka nikaishi kivyangu, akaja na kwangu pia akaniibia. Yes.
Pole sana.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa na hasira, nilikuwa na majonzi, na watu ni rahisi kukwambia achana naye, move on, lakini people don't know pain inayokuwa hapa ndani ya moyo kwamba haiondoki tu kwa sababu wewe umeniambia niachane naye, afu unaenda kwako, mimi nabaki peke yangu na maisha yangu. So it was hard. So many times nilikuwa nashika simu yangu nataka kushare, naacha. Last year, year before, naogopa kama hivyo, naona aibu. So ilipofika mwaka huu I was very angry because nikaangalia maisha yangu, I started building my life and then somebody came and took everything from me. Nikasema no, kama nimeshindwa kusaidiwa huku kote nilipofika, I'm gonna get my rights. That's when I took my phone and I shared on Instagram. Na mimi sikumfikia mama mimi kama mimi directly, ila Watanzania wenzangu waliokuwa wanaonyesha upendo na kuumizwa, they tagged her and tagged her and tagged her until she got it. So na kuna ambao kama wewe na wengine mlinisaidia, so nikapata namba. Nilivyoongea na mama, oh, Kwanza tu nilivyo tu ongea naye, it was a real relief. Yani I felt so kwa sababu nakumbuka sentence ya kwanza aliniuliza, actually tulichat. Nikamtumia vile vitu maana niambia nitume. Nilivyomtumia akaniambia kwanza kabisa sikubabaisha. Kwanza kabisa sikubabaishi. So hiyo sentence kwanza ikanifanya like
Ukahil.
Nika heal, and then akaanza kunitumia namba, akanitumia namba za RPC, akanitumia namba za naibu waziri, akanitumia namba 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 namba. Akinitumia na nielezea pale, ongea na huyu mwambie hichi, ongea na huyu mwambie. Kwa hiyo nilivyoongea na mama, kila nilikuwa nampigia naambia nimepewa namba na mheshimiwa, ana respond, ana respond. So hata nilipofika pale Oysterbay nikaitwa tena, I went to speak to RPC directly na he was very cooperative, God bless him. Very good person. Like amenisikiliza vizuri na amenisaidia sana and he's still helping me. So we mwache endelee kujificha, we'll get him one day.
Ngoni Baba Shop anasema nikupe pole sana na nikuambie kwamba utulie tu, utampata mtu sahihi.
Sawa.
Kama ungepewa fursa Glad, ukaambiwa bwana, hebu tupe maoni kwenye sheria zetu hizi zinazohusiana na mambo ya kijinsia na ukatili, nini kibadilike? Ungependekeza nini kibadilike na kiongezwe?
Well, sijaisoma sana hiyo sheria, lakini kwanza kabisa majukumu kwa watoto wazazi wanapoachana yachukuliwe serious, kwa sababu hawayachukulii serious. Like yani mtu anaishi maisha yake, hatunzi mtoto wake na anaachwa tu. For me it's not a problem. I can afford to take care of my child 100% bila msaada wa mtu yoyote. I can pay school fees, I can buy him toys, I can take him wherever I want. I'm good. But kuna wanawake wengi huku nje ambao hawana uwezo wa kutake care watoto wao kwa sababu wameachiwa wao peke yao. Umeona? Kwa hiyo swala la child support lichukuliwe serious. Yani kuwe na penalties, wakamatwe, wawekwe ndani, walazimishwe kuangalia watoto kwa sababu wale watoto walikuja hawajajileta wao. It was two people that loved each other once that brought those kids. Unaona, eh? Kwa hiyo watu tu unavyomwacha tu yule mtoto, baadaye mtoto anakuwa mtoto wa mtaani anateseka. Mimi when it comes to kids I'm very sensitive ikija swala la watoto. Kwa hiyo kwanza kabisa natamani serikali ifocus na wanaume ambao wanatelekeza watoto na wawa punish na kuwe na penalties. Yani iwe ni kitu cha kuogopa. Yani kama vile mtu anavyoogopa nikifanya hivi nikikamatwa na polisi, waifanye iwe the same when it comes to the kids. Kwa hiyo hilo swala natamani sana serikali yetu iwasaidie wanawake wanateseka sana, Imani.
Ni kweli.
Wanateseka sana. Raising a child when you don't have anything is not easy. It's very very tough. Kwa hiyo wawasaidie hawa watu, na sio tu unawasaidia eti mpatie huyo 70,000. What's 70,000 gonna do kwenye maisha ya mtoto? Kwa sababu wengine wanafanya hivyo kuwakomoa hawa wanawake. No, ikae chini, mtoto aangaliwe, atunzwe whether they like or not. So hicho ni cha kwanza. Alafu kitu kingine, when it comes kwenye haya maamuzi ya watu kwenye hizi toxic mambo ya abusive marriages and all that, kusiwe na sijui kulazimisha watu kupatana. Unajua unaweza ukaenda mpaka mahakamani bado, yani imagine umeshaenda polisi, kesi ishafika mpaka mahakamani, lakini bado mahakamani somehow unaenda kuambiwa tunataka kukupatanisha. I'm so sorry, I'm here, like mpaka nimefika hapa it means wameshindwa kunipatanisha huko chini. Unataka nije nife ndo kwa sababu unanilazimisha kupatana? Kwa hiyo hatua zichukuliwe. Umeshamwona huyu mtu ni dangerous, huyu mtu ni anahatarisha maisha mwenzie, sijui unanielewa? Kwa nini unataka umpatanishe? Mapatano there has to be between two people. Wakae chini wakubali kwamba unajua ukishamleta third party akulazimishe wewe umuone mwenzio yuko sawa, tayari hilo ni tatizo. Ndio maana nikasema watu waoane wakiwa matured. You can actually have a relationship bila kuwa na third party ya kukwambia eti hupaswi kumpiga mke wako. Wewe hujui kwamba hupaswi kumpiga mke wako? Is that something you need to hear from someone, from a third party? Yani polisi au mahakamani au mchungaji ndo anapaswa kwambia wewe hupaswi kumpiga mke wako?
Mimi nakubaliana na wewe Glad kwenye hilo, na inanikuta mara nyingi. Mimi mtu akitaka kunishauri kuhusu mahusiano namwambia usinishauri. Ananiambia unajifanya, namwambia hapana. Mpaka nikaingia nilijua ninachokitaka.
You know, yes.
Kwa hiyo nimeamua kwa usinishauri. Kwa wengi wanaona kama Wewe unajiona kama umesoma sana, unajifanya kama mjuaji, lakini unakuwa mtu unamwambia ukweli.
Kabisa.
Kwa sababu kweli kama umekuwa mtu mzima ni kitu ambacho umekiamua.
Yeah.
Na kuna mwanasaikolojia mmoja aliniambia, yani mpaka mtu anakuja kukuomba ushauri, yeye anakuwa kashaamua. Ila anakuja tu kwamba labda asikie una nini. Sio kwamba
Ni kweli.
unaweza ukasema akapata ushauri wako, lakini ni kitu ambacho alikuwa kashakipanga, ila tu anataka kama proof fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nakubaliana na wewe. Aisha anasema kwamba anakubaliana na wewe pia, wanawake wengi wanateseka kulea watoto peke yao.
Yeah.
Hii mada bwana ni ndefu.
Sana.
Umeniambia hapa sonona kutibu ni ghali, na ninakubaliana na wewe. Wewe unasema umesoma zaidi peke yako.
Yeah.
Japo wanasaikolojia baadhi wanasema kwamba kujitibu peke yako pia ni sio jambo ambalo wanalishauri sana, kwa sababu wanaamini kwenye kuzungumza unapona.
Yeah.
Kama umekutana na wanasaikolojia ama kwenda kutafuta masuala ya ushauri, umelipa gharama kubwa kiasi gani ama imekuwa vipi uzoefu wako kwenye gharama? Kwa sababu kweli vijana wengi mimi ambao unazungumza nao wanasema wewe session moja 500,000, 200,000.
Na pia hiyo ndio maana watu wanaugua sana. Well, for me, sijui niseme mimi na bahati kwa sababu kuna mwanasaikolojia mmoja anaitwa Gilbert. Gilbert is alikuja nikafanyaga naye kipindi once, then he became my friend. Kuna maswali nilimuuliza ile siku baada ya kipindi backstage, akawa ameniambia, "In case you ever need someone to talk to, kuongea naye, just call me." Kwa hiyo for me nilipata professional therapist bila kuwahi kulipa, na like ni mtu ambaye nampigia simu na naongea naye 2 hours, 3 hours na ananisikiliza. Yani tunafanya session over the phone na nikimaliza kuongea naye I feel like a relief. So good.
Lakini saizi una podcast yako ambayo nadhani ni mpya, na naona inafanya vizuri kwenye masuala haya.
Yeah.
Vijana, umeshazungumza labda na vijana ambao wamepitia tiba ya sonona kwenda kupitia kwa wanasaikolojia ama hata nje ya podcast kuzungumza na wewe kwamba aisee gharama zilikuwa hivi na hivi?
Yeah, well, watu wengi kwanza hiyo elimu kwanza tuanze kwenye elimu ya kuamini kuwa mambo ya saikolojia. Watu wengi hawaamini kuhusu hilo. Kwanza vijana wengi hata hawajikubali kwamba wana matatizo ya afya ya akili. Wengi hawajikubali. Ukiwakuta wachache wanaojikubali, wengine hawajui wapate wapi hiyo tiba, kwa sababu ni kitu ambacho sio lifestyle yetu. Unaona? Kwa hiyo kuna ambao wanatamani wapate sehemu ya kwenda kutibika, lakini hawaipati. Kuna wengine ndo kama hivyo wanaipata, lakini gharama inakuwa ni kubwa sana, hawawezi kuafford. Kwa hiyo unakuta mtu anabaki mwenyewe anateseka tu.
I see.
Unaona? Kuna wachache ambao labda ndo wana wazazi wanaosikiliza au marafiki wanaowasikiliza kidogo at least, kwa sababu unajua ukiwa una matatizo bwana, mimi naweza nikawa rafiki yako kila siku nataka kuvent the same thing. That's another problem ukiwa kwenye hii situation ya mental health and all that. Like sometimes you just want to talk about the same thing over and over again. Kwa hiyo usipopata mtu ambaye atakusikiliza na bila kukuchoka, bila kukujudge na bila kukuonyesha, "Ah, sasa ongea, mimi sikusikilizi." Yani unaweza pia ukazidi kupitia wakati mgumu. Kwa hiyo ukipata mtu wa kuvent kwake, rafiki, mzazi ambaye hakuchoki, it's almost like a therapy. Yes.
Glad, asante sana, muda unatutupa mkono. Street 255 anasema hajui kwa nini lakini ametulia sana kukusikiliza Glad, na anasema pole sana.
Asante.
Ametuandikia pale.
Asante, asante sana.
Sawa sawa, ningetamani tuzungumze zaidi lakini Matias ameshanisimamia pale, ni ishara kwamba muda wake umeisha.
Yeah.
Kitu gani unaweza kumwambia kijana hivi sasa ambaye anapitia msongo wa mawazo, sonona, bila kujali kilichosababisha?
Well, kwanza kabisa kijana anayepitia matatizo kwanza wawe calm. Yani relax. Kwa sababu with time everything is gonna be okay. Na kama ni matatizo yako yanasababishwa na finance, jitume, tafuta njia mbalimbali, jifunze vitu mbalimbali, somehow someday you are gonna get there. Na nawaambiaga especially vijana wa kike, napendaga kuambia msemo mmoja, poverty should scare you more than being unmarried. Usije ukarush kuolewa ili upate hela, upate sehemu ya kujiegesha, expecting kwamba I'm gonna be okay.
Kule ndo sonona itakuwa times 10 kama hujajipanga. Kwa hiyo watulie. Kuna wale wengine ambao wakiwa na stress wanafanya ulevi, wanatumia vitu vibaya, they sleep around. Unaona? Hilo pia nataka watu wawe calm. Love yourself. Yani hakuna flex. Yani sexual discipline is the biggest flex vijana they can have. Hawajui tu. Don't go around giving your body to everybody, like don't give access to everybody. Pia be selfish with your body, with your womb, with your sperms. Like ndo unaanza ku sleep around na watu, unaenda kujitegesha upate ujauzito ili upate support, unahisi kwamba utapata hela. No, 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 no. Be selfish with your womb, be selfish with your sperms kama wewe ni mwanaume, be selfish with your life. Yani you should come first. Wewe ni wa kwanza. You have to make sure you are better, you are okay, you are at your best. Relationship iwe ni bonus. Yani iwe ni something ambacho it's just by the way, lakini isiwe ndo investment ya maisha yako ipo kwenye mapenzi ili utoke kwenye tatizo fulani.
Kabisa Glad, asante sana. Nimewahi kufuatilia hiyo, sidhani kama ilikuwa session, lakini kwenye Insta story yako nimewahi kufuatilia hiyo mada na nikaona wasichana wengi wanavyo confess. Nadhani uliwaokoa wengi. Asante sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.